Ni dhahiri ya kwamba u mzima wa afya, msikilizaji wa simulizi pendwa kutoka Bahari ya Simulizi. Niwakaribishe katika wasaa mwingine. Mimi ni Abu Tafawa, sauti ya dhahabu. Leo nimekusogezea kisa kimoja ili uweze kujifunza kupitia kisa hiki. Kisa hiki kinamhusu mwanadada aliyekahidi nasaha za wazazi kwa kufanya kile moyo wake ukipendacho. Mwanadada huyo alionekana kuwa mpinzani mkubwa mbele ya wazazi wake, kwani hakutaka kabisa kupewa shauri lolote kuhusu maisha yake. Mwanadada huyo ilifika muda akakosana na wazazi wake kisa wimbi la mapenzi lililomkumba na kumzoa hadi katika kina kirefu. Ongozana nami msomaji wako ili nikujuze mengi kumhusu mwanadada huyo. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi. Simulizi yetu inaanzia kwenye chumba kilichoonekana kuwa cha fahari mno, kwani chumba kile kilionekana kuwa na vitu vyenye thamani ya juu sana. Chumba kile kilipambwa kwa namna tofauti tofauti na zenye kuvutia. Katika chumba kile alionekana msichana mwenye kuvutia na mzuri tena mbichi ile teketeke haswa. Msichana yule alionekana kujiangalia kwenye kioo kilichokuwa ukutani. Kioo kile kilimwonesha mwili mzima. Mdada yule aliendelea kujiangalia kwa umakini wa hali ya juu kuanzia chini hadi juu. Uso wake uliokuwa mzuri na wenye kujaa nuru ya upole ulionekana kwa weledi katika kioo kile. Umbo lake lilionekana kuwa tishio, kumaanisha lilitisha kwa uzuri wake. Sura yake ilipambwa kwa macho mazuri yenye kung'ara mithili ya rubi zing'aavyo. Mdada yule aliendelea kusalia panapo kioo kile huku akisikika kutamka maneno yanayomhusu. Sakina binti wa Moses, hakika kweli wewe ni mzuri kushinda wasichana wote katika ulimwengu huu. Hivi ni kweli Sakina, wewe ndo wa kuwafanya wanaume wa kijiji kizima washinde kwa mzee Moses wakikuwinda? Ama kweli wewe ni kiboko. Muda ule binti Sakina akiendelea kujimwagia sifa zenye kusifu mwili wake na uzuri wa macho yake, ilisikika sauti ikimwita, Sakina, Sakina, Sakina. Binti yule alionekana kuipuzia sauti ile iliyokuwa ikimwita. Sauti ile ilisikika ikiita tena, Nurudini. Abe mama, embu nenda chumbani umwangalie dada yako anachokifanya hadi asisikie sauti ya mama yake ikimwita, kwamba atakuwa amelala hadi muda huu. Nurudini alielekea hadi chumbani kwa dada yake Sakina. Sakina naye aliendelea kujisifia kwa uzuri wake. Dada, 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 mbona husikii wakati na kuita? Mama ana shida na wewe, amekuita muda sana hauitiki. Kumbe muda wote umekalia kujitazama kwenye kioo. Nurudini mdogo wangu, kuwa na heshima kwa mkubwa wako. Umeanza lini tabia ya kuto kumsalimia dada yako? Au hujui mimi kama ni dada yako? Nisamee sana Sakina. Shikamoo dada. Marahaba mdogo wangu Nurudini kipenzi. Embu niambie, shida ni nini? Dada Sakina, mama nakuita sebleni, kasema uende. Nurudini, sio kwamba sijamsikia mama wakati alipokuwa akiniita. Yaani nimemsikia vyema kabisa, ila sijataka kujisumbua kumwitikia kwa sababu najua anachotaka kuniambia, na mimi nishamweleza kuwa anatakiwa kusahau mpango huo. Mimi sipo tayari kufanya kile wanachotaka nifanye. Lakini dada, ni vyema ukaenda ili umsikilize hata kama unajua anachokuitia. Hivi unajua anayekuita ni mzazi, itakuwa sio heshima kupuzia wito wake. Dada Sakina, nakuomba ukamsikilize tu mama. Sawa mdogo wangu Nurudini, maneno yako yamenishawishi na penyewe ni kwa vile una heshima sana, vinginevyo nisingekubaliana na wewe hata kidogo. Sakina mwanangu, umeanza lini hiyo tabia unaitwa na mama yako alafu unakaa kimya chumbani kwako? Sina kuuliza Sakina. Anyway, embu nieleze, umefikia wapi kufikiri kuhusu jambo lile? Na kuomba utambue kuwa baba yako kaenda kazini, maagizo aliyoyaacha ni kwamba atakaporudi kutoka kazini akute jibu la kueleweka kuhusu jambo hilo. La sivyo, akikosa jibu la kueleweka kuhusu jambo hilo, basi utafute sehemu nyingine na kwenda, asikukute kabisa hapa. Umenielewa mwanangu?
Sakina alionekana kutokupendezwa na maneno yale, kwani alionekana kukunja uso, ishara ya kutokukubaliana na jambo lile alilokuwa anaelezwa na mama yake. Mwisho alisema, lakini mama, mbona mimi nishasema sipo tayari hata kidogo? Kwa nini lakini mnataka kulazimisha nafsi yangu na moyo wangu kukubaliana na jambo ambalo halibariki kabisa moyo wangu? Mimi sipo tayari na nipo tayari kuondoka hapa nyumbani ikiwa mtaendelea kunilazimisha. Sakina mwanangu, embo acha kujichetua hadi kufikia kuongea ujinga wa namna hiyo. Tambua sisi ndo wazazi wako, hivyo unapaswa utusikilize na kufanya kile tunachokuasa ufanye. Wewe ni mdogo sana kwetu, hicho unachokifikiria ni cha kitoto sana. Bila shaka unamjua fika baba yako. Atakapopata taarifa kuhusu majibu yako hayo, tambua kabisa atakutoa shingo hilo. Na mimi kama mama yako nasema hivi, huyo mwanaume lazima uachane naye tena haraka upesi. Bora sisi wazazi wako tukutafutie mwanaume wa kukuoa na sio hao vijana wasio na staha mtaani kutwa kusababisha majanga katika kijiji hiki. Hivi ulishindwa kuwa na ufahamu wa kuchagua mwanaume mwenye busara? Naona hiyo elimu ya chuo kikuu haijakusaidia lolote zaidi ya ushenzi huo unaouleta katika nyumba hii. Na tena nisikilize nachokuambia mshenzi. Sasa wewe endelea kukunja huo mdomo kama wakasuku. Jioni baba yako akirejea uwe na cha kumweleza. Sakina alionyesha hasira kali muda ule, hivyo alinyanyuka na kuelekea nje. Nurudini mdogo wake alimfata pale nje Sakina. Nurudini alionekana kumwonea sana huruma dada yake, kwani alijua ni wakati mgumu sana ambao dada yake anaupitia. Sakina alimwangalia Nurudini mdogo wake, mwisho alimuuliza, mdogo wangu, hivi na wewe unapendezwa na hiki kinachofanyiwa na wazazi? Nurudini alitafakari kwa muda swali hilo, hali iliyopelekea tokwe na machozi. Dada yangu, sio kwamba nafurahia, hata mimi naumia sana kama unavyoteseka moyoni. Ningekuwa na uwezo ningekusaidia, lakini sina dada yangu. Nashindwa kuelewa ni kwa nini baba na mama wanakulazimisha kuolewa sehemu ambayo wewe huitaki. Sakina alilia sana huku akinungunika kwa kutoa maneno ya uchungu. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu hadi ninyanyaswe namna hii? Ni kweli sina haki ya kuolewa kule nipendako? Nanyimwa haki mimi, siwezi kuendelea kuishi katika nyumba hii kabisa. Muda ule Sakina aliamua kutoweka hadi kwa mpenzi wake aliyekuwa akipigwa vita vikali na wazazi wake kuwa hapaswi kuolewa naye. Vedasto ambaye ni mpenzi wa Sakina alishtuka sana alipomuona Sakina, kwani Sakina alionekana kulia sana. Vedasto alimkimbilia na kumuuliza kwa nini analia, lakini ndo kwanza Sakina alizidisha kilio. Alimchukua Sakina hadi chumbani kwake. Sakina, unaweza kunieleza sababu zinazokufanya ulie? Tambua unautesa moyo wangu, machozi yako ni ya thamani kwangu. Nini shida hasa iliyokufanya utokwe na machozi namna hiyo? Vedasto, wewe ni mwanaume nayekupenda kuliko mwanaume yoyote yule. Nasikitika sana na kuhuzunishwa kwa haya yanayonisibu. Napitia wakati mgumu sana. Wazazi wangu wananilazimisha nifanye kile wanachokiona kwao ni sahihi. Sakina, unajua mpaka sasa sijakuelewa nini unachokimaanisha. Embo funguka, shida ni nini? Wazazi wanataka nini hasa? Nieleweshe basi. Mbaya zaidi unayasema yote huku ukiwa unalia. Kwa nini Sakina? Tambua kabisa unautesa moyo wangu na kupenda ujue. Vedasto, wazazi wangu bado wanaonesha kuwa na msimamo ule ule wa kupinga mimi nisiolewe na wewe. Kama baba hataki hata kusikia habari zako mpenzi. Maneno yale aliyoyazungumza Sakina yalionyesha kummaliza nguvu zote Vedasto. Muda ule alionyesha kuchoka sana. Wakati mwingine huwa nawaza nini lengo la wazazi wangu kunizuia na kutaka kunitenganisha na kile nikipendacho. Lakini yote kwa yote nitaendelea kusimama katika upande wangu. Sipo tayari kabisa kuolewa kule watakapo. Sakina, tafadhali kwanza naomba upunguze hasira. Tambua kuwa na hasira sio kigezo cha kutatua matatizo ulionayo. Siku zote hasira ni mwana wa hasara pindi nyakati zinapobadilika. Pengine wazazi wako Wapo sahihi kwa kile wanachokisimamia, kwani siku zote maono ya mzazi huona kesho ya mwanaye. Naumia sana kwani nahofia kukupoteza mpenzi wangu Sakina ikiwa wazazi wako hawataki kabisa wewe kuolewa na mimi. Naona itakuwa ngumu sana wewe kuwa katika sehemu ya mbavu zangu. Ndoa iliyo na heri hujazwa baraka na wazazi, na ndoa bila baraka za wazazi ni sawa na mvua ya bila manyunyu. Mimi na Vedasto, usitake kunieleza ya kwamba na wewe umekubaliana na wazo la wazazi wangu, make maneno yako siyaelewi kabisa. Swala hilo wala lisikufanye ukaumiza kichwa chako. Mimi nitaolewa na wewe, haijalishi ndoa itakosa baraka za wazazi, na imani tutaishi kwa upendo na amani. Nakosa haki kabisa, moyo wangu unakosa raha, kwani wazazi wangu wanapinga pale moyo wangu ulipopenda. Kwa nini lakini wazazi wangu wananikandamiza kiasi hiki? Sakina aliendelea kujiuliza maswali mengi huku akiendelea kutokwa na machozi. Vedasto aliamua kuchukua jukumu la kumbembeleza mrembo yule. Alimlaza kifuani kwake taratibu. Alianza kumfuta machozi kwa kiganja chake huku akizidi kumpatia maneno mazuri yaliyoonyesha kuamsha hisia za Sakina. Kwa muda mfupi, Vedasto alifanikiwa kumtuliza ndege tausi kwenye kiota kilichojaa ukimya na mihemuko mikali. Siku hiyo Sakina aliamua kukesha na Vedasto kwani hakuwa tayari kabisa kurudi nyumbani kwao. Alimhofia sana baba yake, pengine angemtoa shingo kabisa. Siku iliyofuata kulijaa maswali mengi kichwani mwa wazazi wa Sakina. Walijiuliza sana ni wapi ambapo Sakina alielekea, kwani walimsubiria usiku kucha lakini hawakumuona Sakina. Walijaribu kumtafuta kupitia simu, lakini simu zote zilikuwa hazipatikani unaambiwa. Walifika hadi kwa marafiki zake Sakina, lakini kote waliambulia patupu. Hofu ilianza kumwingia mama yake Sakina, alihofia kumpoteza binti yake. Waliendelea kumtafuta kwa ndugu wote wa karibu, hata wa mbali pia, lakini hawakufanikiwa kujua ni wapi alipo Sakina. Katika familia ile kulitokea ugomvi mkubwa, kwani baba Sakina alimhukumu mke wake kuwa yeye ndo sababu ya mwanaye kufikia maamuzi hayo ya kutoweka nyumbani. Mama Sakina alikosa raha kabisa, kwani alijiuliza wapi Sakina kaenda. Lakini pia maneno makali ya mmewe yalizidi kumkata maini, kwani ilifika muda baba Sakina akaanza kumwekea vitisho kuhusu kumpatia talaka ikiwa atamkosa mwanaye Sakina. Ni siku ya tatu sasa bila Sakina kuonekana machoni kwa wazazi wake. Waliwaza pengine kakutwa na hatari au huenda kachukua maamuzi ya kujiua, kwani mwanzo alikuwa na hasira sana kisa kulazimishwa aachane na mwanaume ampendaye kwa dhati. Baba yake Sakina hakukata tamaa ya kumsaka bintiye, aliendelea kumtafuta kwani aliahidi kumpatia adhabu kali kwa kitendo kile alichokifanya kutoweka nyumbani bila taarifa yoyote. Mwisho aliamua kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa kina Vedasto, kwani aliamini ikiwa sehemu zote amemkosa bintiye, basi kwa Vedasto ni lazima amkute tu. Itakuwa vipi Sakina akikutwa nyumbani kwa Vedasto? Ndio kwanza picha linaanza. Baba Sakina anaonekana kuwa na hasira kali sana, lakini pia amemweleza mke wake ikiwa atamkosa mwanaye basi lazima mama Sakina apewe talaka tena upesi. Lakini pia ikiwa Vedasto atakutwa na Sakina, nini atafanywa na baba Sakina? Ukisikia kitendawili cha picha kuulizwa kipofu, basi ndo hiki. Ni kipi kitatokea? Sakina kukutwa nyumbani kwa Vedasto au mama Sakina kupewa talaka? Usikose sehemu ya pili. Yapo mengi utayajua na kujifunza pia. Ulikuwa nami Abu Tafawa, sauti ya dhahabu. Bye bye.